Vijana ya nani?
Vijana anatembea wenyewe.
Hey, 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 hey.
Wenyewe. Hey.
It has come to our attention.
Breaking news.
Tulisema kuhusiana na hii serikali.
Tulisema wizi bila break.
Yaani ndio ilianza na SHA, ikaanza na wizi.
Yes.
Imeendelea wizi.
Wizi.
Ukienda kwa education, wizi.
Wizi.
Kwa health sector, wizi. Ukienda hata kwa idara ya energy and wizi.
Wizi.
Yaani kila mahali ni wizi, wizi, wizi.
Yaani ni Bila break.
Sasa angalia 11 billion zimepotea hivyo.
11 billion za SHA.
Yaani William Samoei Ruto aliweka hapo Duale akikuwa na idea. Si unajua sisi tulishangaa.
Mbona wanatoa Nakhumicha?
Micha wanaweka Duale.
Juu Nakhumicha ni mama ajui michoro.
Unajua Nakhumicha ya neti tu ilimletea shida kidogo tu.
Kidogo ajui kujitetea kwa ya neti.
Kwa sababu alikuwa amelewa.
Ndio kumbe wakaweka hapo mwanaume Duale, hata wakimuuliza maswali jamaa amekauka
Amekoma tu macho tu hivi tu. So 11 billion SHA imechukua, yani wamecheza cheza ikaenda kwa mfuko ya Duale.
Mimi kwa nimeshangaa ameweka ma CEO wa SHA, ameweka tu waoria, waoria, Kila
Ore ore tu, kumbe anajua chenye anafanya. Huyu jamani
Mabilioni zimeenda. 11 bilioni si pesa kidogo.
Imeenda bwana.
11 bilioni Wakitoa hivi inalipia wanafunzi shule Aibu.
Bilioni. wote yote bana. Hapana, no, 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 no.
Sasa wacha niwaambie siri yenye iko chini ya SHA.
Yes.
SHA unapata wakubwa wakubwa wenyewe wamefungua ma private Sasa hizo private hospital ndo zinaenda kureclaim hiyo Hiyo pesa ya SHA.
hospital. Hiyo pesa. Na inaitisha pesa mingi.
Sasa mnaenda ati mnapata hata mnaenda nini hospitali kama Trans Nzoia Referral nini, mnapata hakuna madawa huko nini, kwa sababu unapata hiyo Duale hajapatia Hajapatia kaunti pesa, lakini private,
Hajapatia kaunti pesa. Lakini amepatia private do.
Hizo private zake.
Sasa hii wizi, kwani Duale, tuambie tu ukweli. Why are you stealing our money? This is Kenyan money. Walimu wanalia payslip zimefinywa.
Yes.
Wazazi wenye wanafanya kwa serikali wanalia payslip zimefinywa.
Is compulsory, kila mwalimu anakatwa SHA.
Kila mfanyikazi wa serikali
Alafu akienda atibiwi vizuri.
Ukienda tu hata angalia vizuri kabisa tu, walimu wako wanalalamika Ukienda unapata tena wafanyikazi wa serikali wako wanalalamika.
sana. Ndio.
Unakuja unapata ya kwamba wamefinyiwa payslip yao yote. Wacha tu sasa tuachane sasa na wale wanalipwa. Tuende sasa kwa akina mama zetu wenye walikuwa wanatumia Linda Mama.
Yes.
Wako wanalipa hiyo SHA.
Ndio.
Alafu anaenda kujifungua, anamwambia ndio ununue madawa nje, sijui ende ununue neti nje, sijui ende ununue nini nje. Na nyinyi 11 billion mko mnaweka kwa mifuko yenu. Alafu nasikia tu uchunguzi itafanyika, uchunguzi itafanyika. Uchunguzi itafanyikaje iwapo mtoto mwenyewe unaibia mtoto switi, alafu unasema tu Wewe unajaribu kumsaidia kutafuta switi.
Wewe unachunguza. Kwanza kuna wakati wizi ilifanyika, wakasema ati tunaenda kufunga hiyo hospitali sijui nini.
Wapi?
Mpaka leo hao watu hawajaishikwa.
Sahi wapi? Nyinyi mkazi yenyu inakuanga tu kusema ndio Wakenya, ndio Wakenya wajue ati oh, wameshaiongelea mkiona imenyamaza mnanyamaza.
Bila kutenda. Ndio.
Wakalipwa mwindi mwingine alikuwa anatoa sijui mamaini hapo hivyo nini makidini pale Eldoret.
Yes.
Ikaenda tu hivyo. Saa hii kesi iko wapi?
Ikaenda hivi. Watu wanakufa.
Watu wana saa hii kesi iko wapi? Hiyo yenye ilienda hivyo. Bana, watu si wajinga.
Mrudishe pesa ya Wakenya.
Serikali ya taifa la Kenya.
Mrudishe pesa ya Wakenya ama PO Box.
Nyumba 11 billion isiporudi Duale wewe utarudi Somalia.
Wewe Mbavu.
Wewe.